Twende nyumbani kwako niangalie chochote kinachonihusu. Naondoka nacho.
Mzee, naomba mchango siku moja tu mzee. Mchango nikuachie.
Taarifa yako, mimi nitaolewa na mtu mwenye pesa tena mwenye mali zake.
Respect. Wewe unataka kufanyaje?
Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo hivyo. Jana pale tumekuja kufanyaje pale nyumbani?
Wewe mtoto wa kiume bwana.
Uliza jana tumekuja kufanyaje pale nyumbani?
Ndio kusuluhisha.
Sasa tumekuja kusuluhisha ile ndoa yako na dadangu. Sasa leo bado unaendelea na
Kwa hiyo ndoa yangu wewe inakuhusu nini?
Naomba nisikilize.
Wewe chana na mimi. Rudi. Wewe nikaushie kama vipi bwana.
Baridi.
Jana bado unavutavuta tu mabangi yako, umefukuzwa shule juzi, bado utulie. Kijana, yaani bado upo tu.
Wewe mzee kwanza
Bado unafuta mabangi. Umefukuzwa tu juzi tu shuleni hapa, umeanza kumalizia shule form 4, bado unavuta tu mabangi.
Wewe uniambie nini wewe? Hii dunia yote, dunia yote yangu hii uniambie nini?
Karibu bwana Susan. Karibu sana.
Asante. Pole lakini kwa yaliyokukuta.
Ishakuwa bwana, ni hali ya kawaida. Si unajua changamoto za maisha nazo.
Ndiyo.
Eh, of course.
Najua ni miaka mingi sana imepita.
Ah, ni kweli kabisa toka tumeachana miaka mingi ambayo imepita.
Na kitu ambacho nataka nikuulize.
Kitu gani tena ambacho nataka niulize? You are so free. Japo nakumbuka Kiingereza, you are so free. Kuwa huru, wewe niulize tu hata usijali.
Kwa hiyo unaniambia umepoteza kumbukumbu?
Hapana, yaani nikisema kwamba kuna vitu nimevisahau, maana yake Kiingereza kimeshapungua. Si unajua kama Kiingereza nacho
Mambo ya mtaani yamekuwa mengi.
Maana wanasema kwamba Kiingereza ukiongea sana kinakondesha.
Ndiyo.
Kwa hiyo usione hivi, kuna muda naongea Kiingereza ndio maana nimekonda.
Sawa.
Kwa hiyo kuwa huru bana, wewe niulize hata usijali.
Haya basi nikusikilize. Peter, unajua sasa hivi imekuwa ni siku nyingi mimi na wewe kuonana, tumetengana kwa muda mrefu. Tunakumbuka yote hayo.
Hayo yote nakumbuka.
Peter, mimi bado nakupenda, yaani bado upo ndani ya moyo wangu. Sasa wewe mwenzangu, inakuwaje? Mahusiano yetu.
Vipi sasa kuhusu Grace itakuwaje? Ila hapana, bora nimkubalie Susan niendelee naye, maana sina uhakika kama nitaonana na Grace tena. Hata mimi bado nakupenda.
Mbona kama umefikiria sana? Vipi? Kuna tatizo au kuna shida yoyote?
Hapana bana, wewe kuwa so free.
Au umepata mtu mwingine unaweza ukaniambia tu.
Ah, kuwaza hivyo na kufikiria. Najua bwana, kidogo kuingia kwenye mahusiano ni jambo jingine, na kwa upande wangu mimi kitu nilichokuwa nakiwaza, nilikuwa nawaza kitu kimoja, sawa.
We.
Changamoto ni nyingi ambazo zinaweza nikuta, hata kwa upande wako mimi mwenyewe nimekuacha kule shuleni, sawa. Kwa hiyo maybe nilikuwa nawaza maybe unaweza ukawa umeshampata mwingine kwa upande wangu, ukawa umeshampoteza. Natambua mimi kitu ninachokiogopa katika maisha yangu ni kuumizwa kimapenzi. Maumivu ya mapenzi yanauma, sawa. Kwa hiyo maybe unaweza ukawa umekuja kwa ajili ya kusema kwamba yani ucheze kama hisia zangu au moyo wangu. Ndio maana kwanza mpaka nikawaza na kuwaza kwamba huyu mtu miaka kadhaa ambayo imepita, lakini je, bado ananipenda au amekuja kunienjoy? Kwa ndio maana nikafanyaje? Nikawaza kwa hata usijali, ila kwa kifupi.
Yaani sina mwanaume mwingine zaidi yako.
Eh?
Nilikuwa naomba Mungu tena nikutane na wewe. Na kweli Mungu kaitikia na nili maombi yangu nimekutana na wewe.
Mhm. Kwa sasa hizi tumekuwa wapenzi tena, si ndio hivyo?
Ndio. Lakini nataka nikuulize. Unanipenda?
Eh.
Mahusiano yetu yamekuwa muda mrefu. Pita, kwani usioane ukanipeleka mimi kule kwanza nikawajua wazazi wako?
Ah, of course unachokiongea kwa sasa, lakini kama unavyojua bado nipo kwa ndugu yangu hapa. Kwa hiyo muda sio mrefu kama nilivyokuambia, nataka niende kijijini na kuahidi siku yangu mimi kwenda kijijini nitaenda na wewe kusudi tuweke mambo sawa, kama ni harusi na vitu vingine vifuate.
Ndio. Kweli? Siamini.
Kweli kabisa.
Kweli utanioa?
Usijali.
Nitafurahi sana kuwa na wewe.
Okay, sawa. Unajua bana, kwa kifupi nimefurahi, ila kingine naomba, ila niombe kwako niweze kwenda. Si unajua kama naishi na brother yangu, kwa nikikawia ataanza kuniwekea vitu vingine.
Basi sawa, yaani kama kweli kila kitu ulichoongea kipo sawa. Mimi nimekubaliana na wewe. Nitaenda kwa mama, yaani nitafurahi sana nyumbani.
Au sio? Ah, poa, ngoja mimi niende, au sio?
Ah, poa, bye.
Haya, mwah.
Bye.
Mambo.
Sawa.
Vipi Janifa?
Poa tu, umejuaje jina langu?
Sasa mtoto mzuri kama huyu nitaachaje kujua jina lake?
Okay, na niambie kitu kuleta.
Mshikaji wangu yule Joshua alikufikishia ujumbe siku ile, unakumbuka? Yaani yule jamaa yani kila siku anakutaja wewe tu. Kila siku wewe muonee huruma kweli, yule jamaa anakupenda, atakupa kila kitu utakachokitaka. Yule jamaa anakupenda kweli. Yaani fanya umkubalie yani.
Okay, nitamfikiria.
Sasa utamfikiria saa ngapi dada? Utamfikiria saa ngapi? Siku ile ulimwambia ukamzingua akanielekeza mimi nije nikwambie wewe. Kweli yani anakupenda ile. Kila sehemu anataja jina lako tu. Jenifa, Jenifa, mimi ndo ambapo nimejua hata jina lako.
Sasa ndio maana nakwambia nitamfikiria.
Wewe niambie sasa hivi ili nikamwambie dada. Kweli funguka moyo dada, nenda mimi. Yaani wewe funguka moyo mimi nikamwambie kama umekubali. Si hivyo tu. Kweli kabisa umekubali? Haya, acha mimi nikamwambie. Naona atafaidika. Ah, poa.
Oa we, vipi?
Oya. Sana.
Shwari?
Uhakika.
Ah, mwanangu muda sana ulikuwa wapi?
Ah, uhakika. Mimi nipo tu kitaani bana.
Au sio?
Eh.
Ah, mwanangu kitambo sana. Vipi lakini? Safi kabisa. Ah, sasa mwanangu una mishi gani kwanza sasa hivi? Naona maana unapendeza pendeza nini?
Mishe za kitaa tu sasa hivi nipo nauza keki bangi.
Nini?
Bangi.
Ah, sasa mwanangu hapo ndo unapozinguaga. Kila siku nakwambiaga mwanangu.
Sasa unaniambiaje bangi mwanangu, nauza napata hela tena
Mwanangu unapata hela sawa, lakini pia mtindo wako ni mbovu sana mwanangu.
hamna, tunaona ninavyong'aa kwanza.
Oa, unang'aa kweli.
Sana.
Shwari.
Oya vipi man?
Sana.
Ule mzigo vipi?
Ule mzigo bado kidogo mwanangu.
Umemaliza?
Bado sijamaliza, bado kidogo eh.
Basi mwanangu wewe, fanyia hata kilo 3 hivi hapo nipige.
Kilo 3 tunaenda kupata maskani
Maskani. Ah, wewe mwenyewe hauna dogo hivi akimbizia na bike hapo.
dogo. Tunaenda kwa mgusi hapo tu pale.
Ah, mimi kwa mguu sitaki kufika kwako leo kwa.
Ah, tutaita hata boda kwa hapa mbele kwa
Basi poa mwanetu. Sasa
huyu mshikaji wangu nilikuwa nasoma naye shule huyu.
kwa unasomaga naye shule?
Eh.
Huyu jamaa bwana kama anafaa na yeye tumuingize kwenye issue.
Vipi mwanangu, unaweza?
Kwani nyie mpo pamoja, yani wote mnafanya hiyo kazi?
Yeah.
Tunafanya kazi moja.
Alafu
Alafu chali hii kazi ina hela kinoma.
sikieni niwaambie. Siku zote ukitaka kitu kikubwa kwa muda mfupi utapata madhara makubwa. Unaona? Hiyo kazi mnayoifanya hiyo sio nzuri hata siku.
Wewe mtoto wa mama, huwezi kutuambia kitu wewe. Wewe bado mtoto wa mama.
Mtoto mdogo haelewi.
Mimi naweza nikawa mtoto mdogo lakini nikakuelewesha na ukaelewa, lakini ukijifanya mbishi utakuja kunikumbuka mbele.
Sikia, si namba chafu, namba tasa tumeshavurugika, unasikia oya? Mimi kwanza simuelewi huyu chali, huyu haelewi, asije akaa kama yule.
Mtoto mdogo haelewi. Ah, basi mwanangu eti.
Baridi.
Oa, ila acha mwanangu.
Oh, usiwaze mwanangu. Kama unaweza tukuingize na wewe.
Hamna mwanangu, mimi sitaki.
Hapo.
Baba we, mama, hata mimi nakupenda kipenzi umenikimbia, mimi nakupenda kipenzi umenikimbia, au mikiza la jibuli sina hela, au mikiza la jibuli sina hela, ule upendo busara kikuvukia, ule upendo busara kikuvukia, sindo kabisa mselana changanyikiwa, sule menikosa az nimebaki kamfiwa, mekosa az nimebaki kamfiwa, we mama, kiukweli umenichanganya sana. Ah, kipenzi, kiukweli umenichanganya mama. Ah, saona maisha ya bongo noma, saona maisha ya bongo bara mama, saona maisha ya bongo noma.
Kakaangu, yani nakwambia sijui hata nianzie wapi kukwambia yani. Hebu kaa vizuri.
Ya, yani hapo uhakika kama michongo hela, yani hapo uhakika tutie mguu chap chap hapo, si unajua?
Unavyopenda hela. Haya.
Hata nini tena bila hela.
Ah, sikia nikwambie kaka. Kaka. Hivi si unajua mimi mpenzi wangu yule Peter tunamjua?
Niza kupita. Ndio.
Anataka akajitambulishe kwao.
Unasemaje?
Sasa mbona umebadilika tena jamani? Nasema hivi, nataka nikamtambulishe kwao.
Asikia sister, hapo unakuyanga. Hapo unafanyaje? Hapo nakuyanga one time moja nimekaa hapa muni na umenikuta kabisa hapa na steam zangu hapa nakula zangu wewe. Hapo dakika ya mwisho nakuja tena unaletea manjegeka ambayo sio nini sasa.
Sasa mbona una mind nini sasa? Mimi si nimekuambia vizuri nataka akanitambulishe, anataka kunioa jamani. Mbona uelewi au?
Alafu sikia sister, usinicharazie. Umesikia? Yaani usinicharazie, umesikia? Mimi nimetulia zangu hapa mistimu yangu nimekaa na furaha zangu kabisa. Alafu one time moja nakuja kuletea pigo ambazo hata sizielewi. Hapo vipi kuhusu ile migarama ambayo shule nini tumepoteza, bi mkubwa katupa mihela, mimi nimetupa zangu mihela, unajua kabisa mikazi yangu yenyewe nadhani unaijua mitikasi yangu. Kila siku miganja barabarani minini mimi nauza ili wewe uende shuleni. Alafu dakika mwisho wewe unakuja kuniletea tu one time moja eti oh mimi nataka niolewe sijui nini. Vipi kuhusu hapo mimi pesa nilopoteza? Naipataje sasa mimi pesa yangu? Naipataje?
Sasa mbona kama unanifokea jamani?
Sio nakufokea, sio nakufokea. Wewe mwenyewe dakika mwisho unajua kabisa mimi itikadi zangu za mtaani kila siku maskari wanatimba mimi mbio kila hivi hivi. Alafu dakika mwisho leo eti rahisi rahisi tu kabisa nataka niolewe ni vipi mipesa yangu? Ni gela zangu leo. Ni gela zangu.
Kwani olewa bure sasa sana hata mahali.
Anatamani yule ana hela gani yule kapuku tu kama mimi mwenyewe hapa ana hela gani?
Wana hela kwani unajua mazingira yako kwao?
Wewe unataka kuniambia hapo vibunda vipo?
Ndio.
Uhakika?
Ndio kaka.
Ah, yani ina maana sio unakuja kuleta micharazo kama vibunda vipo mapema unajua kabisa one time moja ni pesa niloitupa mpaka sometimes kama kwa ushindi minoti ipo nini haipingwi au vipi?
Kwa hiyo shida yako hela tu.
Ah, vibunda ndo mbele, vibunda mbele. Kwa hiyo kama pesa nini ushindi hapo.
Hela zipo.
Ah, kwa hiyo hela ipo uhakika au vipi?
Ndio sasa atanioa bure jamani, sitaleta mahali, ataleta kila kitu atakachosema wewe anakuletea.
Au vipi?
Ndio.
Ya kama ipo baridi uhakika, ila sio nakukumbatia kumbatia kama hela hamna nabadilika tena.
Umekubali? Kaka zipo. Ah, ndio umekubali.
Au vipi? Ah, uhakika hapo haipingwi au vipi?
Umekubali kaka.
Hapo ushindi.
Basi kaka sawa, ngoja mimi nipo huko jikoni.
Au vipi?
Ndio.
Baridi mimi nipo hapa naendeleza.
Nitakuandalia vizuri leo.
Au uhakika haipingwi hiyo.
Ah, poa basi kaka.
Ya hamna noma basi.
Nakupenda.
Ya poa.
Oh.
Kikubwa vibunda tu bwana, kaa akishaletea vibunda ina maana si atakoma mwenyewe kwa kaja mali po vizuri bwana au vipi? Sema nini hamna noma. Mama we, baba we, mama we. Ah, oa eh.
Yatapita yana mwisho.
Sasa jamani, ndugu zanguni, muda huu na wasaa huu, kama ilivyo ada, sisi tunataka tuende kijijini.
Ndio.
Mimi na switi wangu hapa. Sawa?
Ndio.
Nianze kwa brother hapo. Ndugu yangu, nitanguze shukrani zangu za dhati kwa kweli.
Umekuwa pamoja nami bila kinyongo, umenisaidia katika kila hali. Leo ndugu yangu, acha mimi niende nyumbani nikamwone mama yangu.
Yaani natamani.
Najua itaniuma kukuacha, tulikuwa tumeshazoeana sana.
Ila na mimi mwenyewe natamani tu hata angalau ungebaki hata wiki mbili.
Usijali ndugu yangu, cha msingi tu tuombe uzima. Mambo mengine Mungu atabless.
Basi sawa, basi wasalimie sana wazazi wako nyumbani.
Au sio? Sawa sawa. Nirudi kwa upande wako Angel. Angel bwana, nikukaribishe kwanza moja kwa moja. Napoenda kumtambulisha huu, tutaomba uzima. Tukiomba uzima itafika muda wa harusi. Muda wa harusi naomba nikukaribishe wewe, vifijo na nderemo viwe kama yote.
Unajua yani kama tulivyokuwa shuleni, yani tulikuwa tunapendana yani. Yaani hadi kule nikija kwenye sherehe, mimi naomba niwe msimamizi wake.
Au sio? Au sio, hata vitu kidogo sana.
Jamani mkienda
Mimi
Au sio?
mwasalimie sana.
nakutegemea sana rafiki yangu.
Nirudi.
Msimamizi wake.
Hapo.
Nikirudi kwa upande wako Kevin. Wewe ndugu yangu, tumesota sana kule skuli nini, pindi tumepiga kwa wingi nini. Lakini sasa ndio kama hivyo bwana, nyie ndio mlifanikiwa kuendelea endelea, lakini kwa upande wangu kidogo mimi nikaa nimeingia kitakosa hizi, nasema nimeshakuwa mtu mzima, naenda kufunga ndoa na mami kipenzi changu Razizi sweet my panado.
Ipo wazi.
Ah, wewe.
Wewe mshikaji wangu mwanangu, wewe tuko pamoja sana.
Unazingua hiyo.
Ah, mwanangu mimi na wewe tuko bega kwa bega.
Au sio? Bega kwa bega. Nakubali sana, sijali. Kwa bwana, mimi nipende kuwashukuru kwa kipindi ambacho tumekaa wote, braza yangu hapo hali kadhalika.
Ndio.
Ngoja sisi tuende na muda. Kusudi tuwahi kule usafiri.
Basi sawa. Lakini kwenye ubwabwa usikose kutualika.
Ah, kwenye bwana mtacheki msiwazi.
Yaani siku tutakula yani.
Au sio? Basi bwana, yeye hapo tuende bwana.
Na tutahamisi.
Kwa bwana.
Kwanza mimi nikosa sasa leo.
Ah, usidanganye.
Haya shemu wasalimie.
Ila wewe sasa ndo.
Mkija tutafurahi sana.
Au sio? Kwa bwana, basi tufike stand hapo. Wewe tunaenda au unabaki?
Ngoja tu nibaki sasa kwanza.
Ah, wewe baki bwana.
Sasa salimie sana huko.
Ah, hapo hamna shida bwana, tuko pamoja subscriber wangu.
Leo nakwambia sio poa. Ah, poa. Una balaa.
Eh? Wana swangaloji wenyewe, yani hata mwazi.